Hali gani? Natumaini uko poa kabisa. Karibu tena tuendelee kupeana habari mbalimbali ambazo zimeendelea kutendi huko katika mitandao ya kijamii, na habari kubwa ni msanii Diamond Platnumz kuweza kumwagia sifa mke wake huyo Zuchu baada ya kuweza kushare hii post. Hapa nataka nikuonyeshe aliweza kushare hii post Diamond Platnumz muda mchache uliopita akiwa ameweka screenshot ya nyimbo ya Zuchu inayofahamika kwa jina la Sukari, video hiyo huko YouTube, na kuweza kuandika huu ujumbe unaosema hivi kwamba ukiona kwa macho ni kama jambo la kawaida, ila sasa unapojaribu kufanya ndio unajua uzito wake. Sukari by female artist, 100% Swahili song, no futures. Umeona viewers milioni 100 ni heshima kubwa kwa WCB, Wasafi Music Industry na nchi. Huu ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ameweza kumwagia sifa mke wake huyo kipenzi Zuchu kwa jambo hili kubwa ambalo Zuchu ameendelea kulifanya katika industry hapa nchini, kiwanda cha muziki. Zuchu anakuwa msanii wa kwanza kabisa kuweza kutokea katika lebo ya WCB, nyimbo yake ya Sukari kufikisha viewers milioni 100 ndani ya miaka mitatu. Ni jambo kubwa sana ambalo Diamond Platnumz ameweza kulinyanyulia mikono kuweza kumpongeza mpenzi wake huyo Zuchu, kuweza kumwagia sifa nyingi sana kwamba ndiye mwanamke wa kwanza kabisa ambaye ameweza kufanya jambo hili kubwa kuweza kumpita hata yeye kwa hichi kitendo ambacho amekifanya. Ambalo Zuchu limeweza kuendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii baada ya ngoma yake ya Sukari ambayo aliweza kuitoa miaka mitatu iliyopita. Ngoma hii mpaka sasa ukiitazama huko YouTube ina takribani ya viewers milioni 100. Unaweza kuangalia hapo namna gani Zuchu ameweza kupambana kuhakikisha kwamba anatoa ngoma nzuri ambazo zinapendwa na zinaendelea kuishi huko katika mitandao ya kijamii kama hii ngoma ya Sukari. Na rasmi Diamond Platnumz leo ameweza kumwagia sifa nyingi sana mpenzi wake huyo Zuchu, kuweza kumwagia sifa kede wa kede katika post ambayo ameweza kushare katika mitandao ya kijamii akiwa ameweka hiyo screenshot ya nyimbo ya Zuchu ya Sukari, na huku akiwa amemwandikia ujumbe mzuri, ujumbe wa maneno matamu kuweza kumfariji, kuweza kumpa moyo kuendelea kupambana katika industry ya game ya muziki wa Bongo Flava. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza rasmi. Diamond Platnumz tena ameweza kumwagia sifa mke wake huyo kipenzi mchache uliopita katika mitandao ya kijamii akiwa anamsifia kwelikweli baada tu ya ngoma yake kufanya vizuri baada ya miaka mitatu na kuweza kufikisha viewers milioni 100. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.